Aka MCA mtarajiwa. Mimi naanza na kusema hivi, nyinyi mnaona Kenya vile inaenda hapa saa hii, Kenya inaenda kuwa mzuri by the way. Unaona saa hii vile sisi tunapo support hii government.
Yes.
Tumewaambia kwamba tuchague William Ruto kwa sababu ni William Samoei Ruto.
Ndio.
Huyu anajua kufanya kazi.
Ndio.
Nyinyi mumeona saa hii William Samoei Ruto ako na nchi nne na ni president wa nchi tatu mpaka nne.
Bwana.
Moja ni hao Wakongo wafupi wafupi kama huyu.
Eh.
Kama mnaona. Wa pili ni pale Haiti. Ya tatu ni hapa Kenya. Juzi mliona pale Tanzania William Samoei Ruto alisema, aliambia huyo mama, hao Wakenya wenye wako hapo Tanzania wasisambae sambae kama vifaranga vya kuku, wakuje hapa Kenya wakuwe pamoja ili watu wasitambae hivyo.
Walipe tax.
Wengine wanasikia sijui aje na hao wengine wa Kenya hapa wanasikia vile wanasikia, wote wakuwe kitu kimoja.
Ndio.
Na saa hii nyinyi mnaona William Samoei Ruto mmoja akikuja hapa aseme hawa vijana wa hapa, kwa sababu anajua nyinyi mnapenda hii bunge KFC, si nyinyi mnapenda hiyo bunge KFC?
Ndio Masai. Ndio.
Akuja aseme hii bunge ya KFC, unaona hapa Jacaranda ile stadium kama ile ya Arsenal na Chelsea itakuwa hapa hapa Jacaranda. Sisi wote kwa kikapu ya William Samoei Ruto.
Tumezoea.
Na mimi nataka niwaambie kwamba pale wale watu wa pande hii, si mnajua watu hapa kuanzia hapa mpaka kwenda hivi Roysambu, au watu wenye wanasemanga wanaibanga kura.
Mlima.
Raundi hii Raila Amolo Odinga hayuko kwa kura. Sasa mtafutie mtu yenu ya kuibia, mtatafuta raundi hii mtu wenu wa kuiba, kwa sababu Raila hayuko mbali pale. Sasa saa hii ni nyinyi na William Samoei Ruto. Na mimi nataka niwaambie, Ruto ni mtu wa ajenda. Akikuja hapa Jacaranda, anakuja anawaambia nyinyi vijana wa nyinyi mliona pale alisalimia huyu kijana mdogo anaitwa Omosh Jakababa 1 hour. Sasa mimi nataka niambie William Samoei Ruto, kuna wengine wanakaa kwa magunia hapa Mr. President, kuja tu wasalamie wote. Kesho ukiwapata unawapata baada ya mwezi mmoja, wako kwa kikapu yako wote, na tutashukuru sana kwa sababu William Samoei Ruto atatengeneza hii Kenya vizuri sana. Na mimi nimewaambia hivi, sikizeni vizuri, huyu William Samoei Ruto huyu ambaye atarudisha hii serikali after 100 years huko pande ile, huyu president mzuri huyu, muachie yeye afanye kazi yake vizuri sana. Na hii Nairobi mnaiona hii hapa, mimi niliwaambia hii Nairobi title deed kila kitu iko na mama yake na mtoto yake.
Na ni Masai.
Sasa hii ya Nairobi hii ni sisi ndio tunajua mahali iko. Hii ni Malan. Na mimi nataka niwaambie ya kwamba wakicheza, kwa sababu naona wametulia, hiyo tupanya yenye nilikuwa nimeona imetulia. Sasa mkirudi hiyo mtu yenu anaitwa Rigathi Gachagua mwenye ako pale diaspora, akirudi hapa Kenya aanzishe hiyo tabia tena, sisi na yeye bamba tu bamba. Waluya, Waluya, saa hii mmekuwa warembo. Saa hii wakati serikali ya Uhuru ya Moi, hao watu ndio walikuwa warembo na macho kubwa kubwa kama gono. Sijui kama mnaniolewa. Saa hii vile mnaona Waluya ndio warembo zaidi na Sulumulu. Ninyi mnaiona. Sasa William Ruto amewaleta vizuri, amewatengeneza. Sasa saa hii hapa mbele tunawapatia hii kiti asubuhi na mapema, na tunasema Musalia tutampea hii kiti, na hawa wengine wenye mnaona kama Eugene Wamalwa ati anasema ati sasa yeye atafuata nyayo ya kijana Wamalwa. Mimi nataka niwaambie huyo William Ruto alisema yeye apiganange na wanawake, na nyinyi mkiona Ruto anapigananga na wanawake kweli? Watu wanakaa wanawake, Ruto anaweza pigana naye kweli? Ruto anapigananga na wanaume. Na mimi nataka niwaambie Ruto ni ndume na ni ndume amebakia. Mkilete Riggy G wenu, si tunaleta Ruto wetu. Mkilete Matiang'i yenu kichwa kubwa, hata kamera haitoshei, tunalete William Samoei Ruto. Hiyo ndio dawa ya hawa watu.
Ama Duale.
Hii ndio dawa ya hawa watu. Asante.
Acha msiongee.